Na mchezo umemalizika wa nusu fainali kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC kwa jumla ya penalti 9-8. Penalti ya mwisho ya Yasin Mustafa imeondosha Yanga katika mashindano ya Mapinduzi katika mchezo wa nusu fainali. Tumekutana na mashabiki ambao walikuwa wanaingia kwa mbwembwe. Yanga, pole sana kwa mchezo.
Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Unajua mpira siku zote una matokeo. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu.
Ndio.
Matokeo tumefungwa na Azam kutokana na mkwaju wa penalti. Mikwaju siku zote penalti haina mwenyewe.
Ndio.
Penalti haina mwenyewe, useme kwamba huyu atashinda au atafanyeje. Kwa hiyo mimi niseme yote kwa yote, tumefika kwenye hatua ya matuta. Azam wametuzidi kwa goli 9-8. Kwa hiyo niseme ndo mojawapo wa mchezo.
Ndio.
Yanga, ndio maana nikasema Yanga huwezi kumfunga ukiwa dakika 90 uwanjani. Yanga afunga hata siku moja.
Lakini mbona nyinyi mmeshindwa kuwafunga? Kwa sababu kama nyinyi ni bora mngeweza kuwafunga uwanjani na msifike huko.
Ndio maana nasemaje kwamba Azam sio timu ndogo. Katika timu ambazo zinajulikana ligi kuu NBC ni timu ziko mbili. Kuna Azam na Yanga. Kwa yeye kaona mimi upungufu wangu uko wapi? Upungufu kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo kaona upungufu wangu mimi niko wapi. Kwa hiyo kunifunga kwa matuta sio kujitamba. Tufungane dakika 90 ndio jitambe.
Ndio.
Dakika 90 zimepita.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tumeenda kwenye matuta. Matuta wanakosa kina Cristiano Ronaldo, kina Messi, Sembuse kukosa Farid Mussa.
Ndio.
Hii ni jambo la kawaida.
Yasin Mustafa kakosa.
Yasin Mustafa kukosa penalti ni jambo la kawaida. Unaelewa? Matuta hayana wenyewe. Sasa wao wanajitamba sasa hivi kusema tayari wameshaingia final. Sawa? Muda ni bado.
Nani? Kwani mlikuwa mnacheza na Azam ndo wanajitamba?
Na Azam hao wanajitamba wenzetu wa pembeni. Kusema mmetukimbia. Sisi tuliwakimbia. Tumefika hatua ya matuta. Tumekutana na mkubwa mwenzetu.
Ndio.
Lazima tuwekeane heshima. Ningekutana naye ningemtandika mapema.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kama tupo kama hao wanajitamba kwamba sasa hivi kusema mmetukimbia, sisi hatujakimbia. Hatua matuta.
Ndio.
Matuta ana mwenyewe. Kwa hiyo niwaambie kwamba mashabiki wa Simba usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Muda bado, sasa saa 12:30. Utakapofikia muda wako usije ukanifuata mimi kusema bwana alikuwa hivi.